Nitakuparua. Sababu Simba alikuchukua vumbi kabisa. Paka mafuta, vaa viatu, ng'aa. Na tunaumia sana kusikia kijana analala studio, msanii wake yule wa kiume sijui nani.
Yule Ibra.
Sijui ni nani, mimi simjui.
Unajua Ibra?
Simjui ni nani.
Kwa hiyo analala studioni.
Sijui unalala studio paka nuru ya sura imepotea. Ni aibu, ni aibu.
Mwanamuziki yule.
Sasa ndio maana tuwe makini.
E bwana, PNC hapa naangalia PTVTanzania au PTV TZ au sio?
Jamaa anatembelea clown, wanasema Isa na vimba na tamba, lakini jamaa anasema bwana, hebu niacheni, kama natamba basi sio mbaya.
Na sio Crown tu. Ndio gari ya kwanza ilofika ikulu ya Marekani.
Oh, ile clown.
Crown ndio gari ya kwanza iliyofika ikulu ya Marekani.
Kweli hayo?
Na ndio gari ya kwanza inafunguka mara tatu. Pap moja, pap mbili, tatu. Kama una gari hiyo jaribu. Na za ndani kabisa tupo kwenye kampeni ya dada yetu Angela ya kumchangia akatibiwe mguu wake.
Crown. Yule Angela wa Harmonize.
Angela na mimi kama kijana wa Platinum Simba, Diamond alimtibia Hawa akampeleka India kwa fedha nyingi sana, wala hajaposti wala hajasema sio anamuua fulani. Alimtibia pelekwa India, Hawa akapasuliwa pale katikati, badilishwa utumbo, badilishwa ini, badilishwa figo, akaletwa hapa. Na alioenda kule ni Babu Tale, alipewa keshi. Na sisi kama vijana wa Kitanzania tunaguswa sana na Deto ambaye ameimba nyimbo kali na nyimbo yake imeingiza hela, anakaa nyumba ya bwana wake, walipia ofisi. Na tunaumia sana kusikia kijana analala studio, msanii wake yule wa kiume sijui nani, sijui ni nani, mimi simjui, simjui ni nani.
Yule Ibra. Unajua Ibra? Kwa hiyo analala studioni.
Sijui unaona analala studio paka nuru ya sura imepotea. Yani nuru ya sura imepotea kabisa. Ni aibu.
Ni mwanamuziki yule.
Sasa ndio maana tuwe makini, tusiwapambe watu wana hela wakati watu hawa ni katoo nyingi sana. Kwa hiyo tujue kabisa kwamba tunaelekea wapi, tunakwenda wapi. Hii kampeni ya dada yetu Angela muwe nayo serious. Milioni nimetoa leo milioni 1 TBC1 nimetoa milioni 1, nimeweza kutoa kampeni hiyo milioni 1 nimetoa. Atibiwe dada yetu. Sisi tunaumia sana. Kama vile Wema alivyotoa milioni 10 Kajala asifungwe. Alitoa mbele ya mume wake, mume wake akaenda jela, yeye akaachiwa wazi. Kwa dada yetu Kajala ni mke wa mtu na mume wake yuko jela. Na mke wa mtu huwa haolewi. Hasa ndoa hizi ni ndoa ngumu sana. Ndoa hizi hapa hizi za Kiislamu, sekunde tu unaolewa. Ila ndoa hizi ngumu, ukiolewa muolewa.
Umeanza kumsupport Angela na hiyo ni kampeni ambayo umeanzisha wewe.
Mimi naguswa sababu nimelelewa na wazazi, nimelelewa na wanawake, naheshimu sana wazazi.
Lakini Hamo alishawahi kumpeleka kupata matibabu.
Angeposti. Angeposti. Angeposti.
Aliweka wazi kwamba
Angeposti. Sio mjua alivyo. Kama tin number tu fake anaposti. Angeposti.
anasema ISAAZAM umeingilia issue nyingine, issue za watu.
So issue. Mimi si mzazi. Mimi na watoto 6. Mwanangu wa kwanza ni wa kike mkubwa sana. Kwa hiyo nikiona jambo lolote ambalo linahusiana na wanawake, huwa mimi naumia sana.
Sasa yule mwanamuziki Angela yuko chini ya Harmonize.
Ndio maana nasemaje, ameimba kule, ameingiza hela. Si atibiwe. Atibiwe. Atibiwe.
Sasa utaenda pale Konde Gang kuonana na uongozi.
Uongozi wa nini? Mimi wewe nakwambia nimeshatoa milioni 1. Nimsupport milioni 1, nimeshasupport. Milioni 1 nishatoa, nimesupport. Kwa sababu gani? Sitaki akose fedha.
Konde Gang wanasemaje baada ya Isa sasa kujitoa mchango?
Sijui sasa. Kwa sababu milioni nimeongea na TBC1, ni chombo cha serikali. Nimetoa milioni 1 kama kampeni. Na nitafurahi sana nyie waandishi wa habari mkisaidia watu kwamba watibiwe, wasanii wasinyonywe. Mdogo wa kiume kama analala studio apangiwe chumba, atapata muhaho, atahaha. Sura yote ile mpaka ule ung'avu wa sura ushapotea tu.
Tumeona Rayvanny tayari kashanyanyua maguu pale Wasafi, watu wanazidi kuongea maneno mengi sana kwamba Rayvanny kaondoka pale, labda kitu gani ambacho kimepelekea mpaka yeye kuondoka?
Ni mkataba tu. Mkataba una sheria na utaratibu. Kisha kuwa kaona yuko sawa, ana nguvu yake. Baada ya Simba kuuza kazi ni Rayvanny. Hata afanye kazi.
Chui.
Hakuna anayemfikia Rayvanny. Baada ya Simba ni Rayvanny. Kwa kama aondoke.
Kwa hiyo Rayvanny ni msanii wa pili kwenye muziki akimauzo.
Kila la heri. Ya, kimauzo. Kimauzo. Ndio muone hela, kimauzo. Sio unaelewa vizuri ninachokwambia? Simba
Anapata Chui.
basi.
Okay. Subiri nikuulize kitu. Umesema baada ya Rayvanny anafuata baada ya Diamond anafuata Rayvanny.
Kimauzo.
Kimauzo, sawa. Tukiangalia hata Harmonize sasa hivi anafanya vizuri sana kwenye hii industry na amefanya show nyingi nje ya nchi. Unataka kutuambia Harmonize hawezi kuingia kwenye hiyo list akawa wa pili?
Show gani kafanya?
Amefanya show nyingi na mwisho juzi.
Show gani ambayo kafanya? Nitafutie poster ya show. Nani sponsor?
Si yupo Ghana, yupo Ghana huko.
Nani sponsor?
Si upo Instagram lakini?
Nani sponsor? Kwa hiyo show.
Unataka kutuambia show anazozifanya Harmonize wewe uzione kwenye Instagram account yako?
Unaomba tu. Mimi nilisafiri kwenda Chengdu, mji mmoja huko Guangzhou, nikaomba nende club pale. Afrika anacheza nyimbo za unaomba tu.
Kwa jamaa kule Ghana ile kaomba.
Nani? Nani?
Si Makonde huko Ghana.
Tafutie post. Simba wanaposti show zake kwamba nitakuwa hapa tarehe hii, hapa hapa. Maana amelipwa keshi. Aombi. So una mwanamke wa watu kuja kuuliwa wewe. Watu wamevurugwa.
Kaenda na meneja yake mpya.
Inatia sana huruma sana. Lakini nikusaidie tu kwamba moja ya utaratibu wetu sisi wasanii huwa tunaposti show zetu. Aposti tu show anafanya wapi, kalipwa shilingi ngapi, imekuwa hatuposti yetu.
Lakini awamu hii ameposti show zote ambazo amezifanya kule Kata Ghana huko.
Ghana aliposti before au show tu anafanya show.
Wakati anafanya show. Jana kacheza ngoma zake zile Sandakalawe Mandakiwe fresh.
Tuna kistage kidogo hivi. Hivi ile live wapi? Basi elewi pale.
Kumbe uliona eh?
Tunaona kuna mitandao. Mimi sina bando muda wote bwana. Tunaona. Kwa hiyo tunafurahi kijana wetu mdogo kuwa ajikamua, aitumua. Rayvanny alipiga show kubwa sana na Maluma na kusaidia. Sisi kupasa kuongea hichi kitu na kusaidia. Show ya Rayvanny na Maluma za ndani kabisa nakupa show moja amepewa dola 200,000.
Sasa na kiasi gani cha Tanzania?
Dola 100,000 ni kama milioni 200 nayo. Kwa hiyo Rayvanny ilimpelekea kumtoa mzungu kwenye gorofa nyumba yake, sita kumbe iko wapi. Alimvua mzungu gorofa leupe, na ndo msanii baada ya Diamond, Rayvanny mwenye nyumba nyingi. Sasa niambie sasa, huyo msanii wako nyumba yake sasa hivi anayojenga ipo kwenye kiuno.
Na mijengo.
Sawa. Eneo la pili alonunua Madale, alinunua eneo la mtu ana kesi. Natamani sasa siku niwachukue mkaone. Kwa hizi ni za ndani na wapeni, wale si vijana wetu. Ndio maana nakwambiaje, ukitoka Wasafi, ukimwataki Simba, mimi sikuachi. Nitakuparua. Sababu Simba alikuchukua vumbi kabisa. Paka mafuta, vaa viatu, ng'aa. Nadhani umeona post ambayo Rayvanny alipost siku ambayo anaaga. Monde amfunga viatu. Ile ni love. Hafanyi mtu yoyote.
Bwana PNC hapa naangalia PTVTanzania au PTV TZ au sio?